Zari the Boss Lady ameuliza kupitia kwenye Insta story kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwamba hivi ni nani ambaye alisema mwanamke hawezi kulea watoto wake? Au ni nani ambaye alisema mwanamke hawezi kuhudumia watoto wake? Who said women cannot raise kids on their own? Yani nani ambaye alisema hawezi kumlea mtoto au mwanamke hawezi kumlea mtoto kwa kutumia mikono yake na mambo yake mengine? So Zari the Boss Lady ameuliza hiyo kupitia kwenye Insta story yake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ujumbe ambao umeibua maoni tofauti kwamba tunafahamu Zari ana mtoto Tiffah pamoja na Nillan wanaotajwa kuwa ni watoto wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Sasa ujumbe huu umeibua kwamba vipi Diamond Platnumz ameshindwa kutoa pesa za matunzo, ndio maana Zari ameamua kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuchapisha taarifa ya ujumbe ambao unaonekana kama kuweza kuibua maoni tofauti tofauti. Sasa baada ya ujumbe huo kwamba ambao ameuchapisha Zari kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram kupitia kwenye Insta story ya kusema kwamba nani kasema mwanamke hawezi kulea watoto mwenyewe. Nadhani comment hii imekuja ikiwa ni siku chache baada ya baadhi ya mashabiki kumwandama Zari kwamba ni miongoni mwa watu ambao hawana maadili mazuri zaidi katika mazingira ya kumkuza mtoto na kukua katika mazingira mazuri. Juzi kati hapa Tiffah alikuwa anahusishwa kuonekana kucheza video kwenye TikTok, Snapchat na Instagram akicheza na Zari. Kile kitendo kilionekana kuwakasirisha baadhi ya watu wakisema kwamba sio kitendo cha maadili na sio kitu kizuri kama ambavyo ripoti mbalimbali zilikuwa zikizungumza. So ndio maana sasa Zari amekuja na ujumbe akiuliza nani kasema mwanamke hawezi kulea watoto mwenyewe. So baada ya ujumbe huo, shabiki mmoja alikuja kwenye Instagram kwenye comment section na kumwambia kwamba hao watoto wawili kwa maana ya Tiffah pamoja na Nillan, baba yao anatoa matunzo. Jibu la Zari lilikuwa kutoa matunzo sio kulea, ni tofauti sana. But the fathers to those two kids supports you dear. Then akaja akajibu Zari the Boss Lady kwamba financially supporting me does not mean raising a child, know the difference 100%. So huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Anasema kutoa pesa za matunzo haimaanishi unawalea watoto. Yaani wewe unaweza kuwa unatoa mzigo kwa ajili ya kuwatunza watoto, lakini kulea it's a process. Yule mtu ambaye unampa pesa maana yake analea kwa kutumia maadili na misingi mingine mizuri zaidi ya makuzi ya mtoto kutoka eneo moja kwenda katika eneo jingine. Kwa hiyo Zari anakataa ule usemi kwamba Diamond Platnumz yeye anatoa matunzo tu, haimaanishi kwamba yeye anawalea watoto. Matunzo kutoa ni jukumu lake, kulea ni jukumu la Zari the Boss Lady, kama ambavyo kwenye comment section ameweza kuchapisha hiyo taarifa na kile ambacho amekizungumza kupitia kwenye Instagram. So anasema kutoa matunzo sio kulea, ni tofauti sana. Kutoa matunzo ni jukumu la mwanaume au mwanamke katika kuprovide hatua za ukuaji au hatua za kulea mtoto ili kuweze kuwa super zaidi. Big yes oh no, alichosema Zari kuhusiana na kutoa pesa za matunzo haimaanishi unawalea watoto, na unakubaliana kwamba kulea watoto mwenyewe kwamba mwanamke ana uwezo wa kulea watoto mwenyewe na mtoto akawa anakuwa katika misingi iliyokuwa bora zaidi ya kimaadili na mambo mengine. Share na mimi kwenye comment na usisahau kusubscribe.